Mama, nilete duniani.
Mtoto aongeaye tumboni mwa mama yake aweza kujileta duniani.
Jina langu ni Kirikou. Ma, niogeshe.
Mtoto anayeweza kujileta duniani anaweza kujiogesha. Usichezee maji, mchawi Karaba amekausha chemchemi yetu.
Mama, baba yuko wapi?
Alikwenda kupambana na mchawi Karaba, lakini aliliwa.
Mama, wako wapi ndugu zake baba?
Walikwenda kupambana na mchawi Karaba, lakini aliwala wote.
Mama, wako wapi wajomba zangu?
Walikwenda kupambana na mchawi Karaba, lakini aliwatafuna wote kasoro mdogo kabisa.
Yuko wapi?
Kule paotapo miti ya moto, anaenda kupambana na mchawi Karaba.
Kweli, inabidi nikamsaidie.
Hey, wewe!
Za asubuhi mjomba. Mimi ni Kirikou, ni mpwa wako.
Sio kweli. Nilimwacha dada yangu akiwa mjamzito.
Ana mtoto sasa. Ni mimi nimekuja kusaidia kupigana na Karaba.
Acha upuuzi. Huwezi kuja na mimi. Haya, kimbia. Umesikia? Nenda. Angalau anatii. Lakini mtoto anayekimbia namna hii atoka wapi?
Ni marufuku mtu kupambana na wachawi. Tumeshapoteza mashujaa wetu wote. Nilipokuwa kijana, Mzimu wa msitu huo, kichwa changu kimetoweka.
Ala, ni nini hiki? Kofia hii itaniongezea ushupavu. Hivi na mimi nakwenda kufa kama kaka zangu?
Usihofu mjomba, Kirikou nipo hapa.
Ha? Eh? Lakini uko wapi?
Niko hapa.
Ah, hebu shuka.
Bado kidogo. Bado kidogo. Naweza kuona mbali kupitia vitundu hivi vidogo.
Huwezi kuja, kwani huku hawatakiwi watoto. Maisha yangu yako hatarini na wewe ni kikwazo.
Umechelewa.
Kuna mtu anakuja upande huu.
Tetemeka kwa furaha, yuko hapa. Tetemeka kwa hofu, anakuja. Tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, anakuja. Baba!
Unataka nini mwanaume?
Natafuta uhuru wa kijiji chetu. Tunataka maji kwenye chemchemu yetu, kuokoa maisha yetu.
Unathubutuje kulalamika? Kuna kisima karibu na hapa. Wanawake wenu bado wameficha vito vibandani mwao, na wewe bado uko hai.
Mjomba nyuma yako. Kushoto kwako. Safi sana.
Kofia yako ni ya kichawi, sio?
Ndiyo.
Kwa nini nakuita mjomba?
Ah, kofia hii ina adabu.
Ilete hapa.
Hapana, sikupi.
Safi sana.
Mara tu utakaponipatia hiyo kofia, nitakiachia kijiji chako.
Mjomba, huwezi kunitupa.
Fikiria utakachokipata kwa kunipatia kofia tu. Utakuwa shujaa kijijini kwenu.
Fanya ninachosema mjomba.
Una hakika?
Nasubiri.
Nakubali ombi lako, lakini uondoe vikaragosi vyako kwanza. Nitaiweka kofia chini, lakini usiitoe hadi nifike mbali.
Umekubaliwa. Ilete hapa. Unashangaa nini? Ifuate.
Mjomba inama.
Nini? Vikaragosi vinakuja?
Hapana, nataka unibebe. Leo ni mara yangu ya kwanza kutoka na nimechoka.
Una masihara wewe.
Hivi kwa nini Karaba ni mkatili vile?
Ni lazima ujue sababu.
Ndiyo.
Ameangamizwa. Hatorejea tena.
Yule anarejea.
Ni yeye. Amerejea salama. Shujaa wetu amerejea. Hajatafunwa. Shujaa wetu amerejea. Bado yuko hai. Hii ni faraja.
Mchawi hajamtafuna.
Bonge la kofia. Ni shujaa wetu.
Lakini hiyo ni kofia yangu.
Kweli, niliokota njiani.
Nani huyu?
Ni Kirikou.
Ni mpwa wangu ameniambia hivyo.
Mwanangu,
Ushajifungua? Ni kadogo kweli kweli jamani.
Lakini ni mrefu kuliko yeye.
Oh.
Safi. Cha muhimu ni kuwa nimeipata kofia yangu.
Rudisha kofia. Tunasema rudisha kofia. Warudishie tusijeangamizwa. Itakuwaje mchawi Karaba akigundua kuwa kofia haina nguvu za kichawi?
Natumaini atairejesha.
Hivi ni kwa nini mchawi Karaba ni mkatili namna hii? Kwa nini?
Mimi najua kila kitu.
Niambie basi.
Kwa sababu ni mchawi.
Kwa nini? Niambie, ni kwa nini ni mchawi?
Oh, usinisumbue. Uelewe haya mambo. Hata hivyo ni mwiko kuulizia habari za wachawi.
Vikaragosi.
He.
Kofia yenu si ya kichawi. Wanawake wote mnatakiwa kuleta vito kwa mtukufu Karaba. Dhahabu zote zote. Ole wake atakayejaribu kuficha hata sindano.
Lakini tumeshampa kila tulicho nacho.
Bado. Ole wake atakayejaribu kuficha hata sindano.
Tutafanyeje?
Tutatii. Tuombe asahau pia upuuzi wa wachache wetu.
Mama, nataka kwenda nanyi mtakapoenda kwa mchawi Karaba.
una moyo wa kiutu uzima. Unataka kwenda kumwona Karaba.
Malkia, wanawake wapuuzi wa kijijini wanakuja wamebeba vito.
Tetemeka kwa furaha, yuko hapa. Tetemeka kwa woga, anakuja. Tetemeka kwa furaha, tetemeka kwa hofu, anakuja.
Oh, Karaba, hivi ni vito vyetu vyote, tuhurumie.
Balaa litamkuta yeyote aliyeficha hata pini.
Mchawi Karaba, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Ha?
Kwa nini unakuwa mkatili?
Kumbe wewe ndiyo sauti ya kofia, sio?
Naitwa Kirikou. Ninajua ninachotaka. Niambie, kwa nini unakuwa mkatili namna hii?
Funga domo lako we mtoto. Naweza kukumeza nikitaka, lakini sina muda wa kubishana na watoto. Nitakusubiri ukue kidogo ili nyama zako ziongezeke. Haya, potea mara moja.
Mwanao ametuletea balaa.
Umempa malezi mabaya. Kirikou atakiletea kijiji hiki mabalaa makubwa.
Mabalaa yako hapa kijijini tangu zamani. Kirikou alimwokoa mjomba wake.
Huo ni upuuzi. Kirikou hawezi kuokoa mtu.
Angalia.
Aya!
Haya, natumaini hamkudanganya.
Subiri! Subiri! Jamani maskini mimi! Jamani mimi! Jamani nitafanya nini mimi? Nihurumie! Jamani nihurumie!
Mama, tuzimeje moto?
Hatuwezi kuuzima. Chemchemi yetu imekauka. Kisima kiko mbali. Ile ndiyo chemchemu iliyolaaniwa. Tunaweza kuishi bila dhahabu, bali si bila maji. Ni ngumu kuishi bila ndugu. Na Karaba anachukua wanaume wetu wote, na kijiji chetu kinatoweka.
Wanaume wote wamepambana na mchawi Karaba.
Hapana, lakini hata wasiopambana naye anawatafuna pia. Mchawi Karaba anatuchukia sana. Naogopa anaweza kutuibia watoto wetu pia.
Itabidi nibaki hapa kuwalinda.
Vizuri.
Tucheze mchezo wa farasi. Ndiyo. Ndiyo. Inafurahisha.
Hatuchezi na wewe.
Ondoka.
Hatuchezi na watoto wadogo.
Kwa nini?
Hatutaki. Nyie oneni.
Bonge la mtumbwi. Tupandeni.
Hapana.
Una tatizo gani?
Hapana, msipande, ni mtumbwi wa wachawi.
Hujui lolote. Sio mchawi, ni mtumbwi.
Hauwezi kututafuna.
Msipande.
Achana na sisi we mtoto.
Mie ndo nahodha.
Safi sana.
Njoni haraka nyie. Tunaelekea kwa mchawi Karaba.
Ni mtumbwi wa wachawi jamani, wamekwisha.
Tukeledi nchi kavu, tutasalimika.
KIRIKOU ni mdogo lakini ana akili.
Kumetokea nini? Kwa nini mtumbwi wangu haurejei?
Umerudi mtukufu Malkia, mimi nauona upo chini ya maji.
Unasema? Watoto wako wapi?
Wapo pembezoni mwa mto wanakishangilia kile kitoto KIRIKOU.
Ah, KIRIKOU.
KIRIKOU ni mdogo,
Ana akili, ana akili.
KIRIKOU ni mdogo, anazo nguvu.
KIRIKOU ni mdogo, anazo nguvu.
KIRIKOU ana busara, mumsikilize iwapo hamtaki kuliwa na mchawi.
Nadhani ni busara kurejea kijijini.
Oh, mti mzuri kweli, sijai kuuona.
Hapana, msiukaribie.
We vipi? Acha kutuzingua bwana.
Wa mti uso wa wachawi.
Huu ni kama miti mingine tu.
Msipande huo mti, msile matunda yake.
Hebu tupishe bwana.
Tumekuchoka sasa. Kwani we nani? Maadam hatuli matunda hakuna hatari.
Hapana.
Panapendeza hapa juu.
Njoo KIRIKOU.
Hawezi kupanda, ni mdogo mno.
Shukeni nyie. Siwezi kufanya mwenyewe. Tikiseni matawi kwa nguvu, kwa nguvu. Hebu tunafika kwa mchawi.
Niambie, mti unarudi?
Ah, hapana, ndiyo, sijui.
Hujui maana yake nini? Ya! Watoto wako wapi?
Wako msituni wanakashangilia kale katoto KIRIKOU
KIRIKOU.
KIRIKOU ni mdogo,
Anazo nguvu, anazo nguvu.
Anazo nguvu, anazo nguvu. KIRIKOU jasiri katuokoa.
KIRIKOU
Jasiri katuokoa, katuokoa.
Maji haya hapa mama, lakini mto uko mbali sana mama. Nitaona cha kufanya juu ya chemchemi iliyolaaniwa. Mama, watoto wamenitungia wimbo.
Ndiyo, nimeusikia.
Ukweli ni kwamba nimeokoa mara mbili.
Watoto wako wapi?
kijijini na mama zao.
Ah, sina cha kufanya.
Huo wimbo ni wa kipumbavu.
Sijaiona katoto kadogo hivi.
Ni kweli, hata sikujua kama kanapita.
Yuko wapi KIRIKOU?
Anakwenda kwenye chemchemu iliyolaaniwa.
Ah, hakuna atakayegundua siri ya chemchem, lakini kwa bahati mbaya mtu akigundua atalipia kwa kuzama. Atakufa mara moja.
We mtoto, usiende kwenye chemchemu.
Naenda.
Mtume, kumekatazwa. Unasikia?
Nataka kuona.
Hakuna cha kuona.
Ni kweli sioni chochote.
Si nimekwambia? Ha? Hakuna cha kusikia pia.
Kipo.
Usinijibu we mtoto. We mtoto, hebu ondoka hapo. Unasikia? Kameenda. Haka katoto hakana adabu, kanahitaji kufunzwa.
Ai, yala. Sauti hii haiko mbali. Inatokea pale. Kuna maji mengi, lakini huyu mnyama anakunywa yote. Nitamwambia mjomba amuue na kijiji chetu kitakuwa na maji. Lakini mjomba atapenyaje kwenye tundu lile? Hakuna anayeweza kuingia pangoni humo ila mimi. Itanibidi mimi nimuue. Natia kinyaa. Hata hivyo mimi ni mdogo mno. Mnyama huyu utajisikia kama kaumwa na mbu tu. Labda nitapata maarifa nikifika nje.
Ni wewe tena? Ondoka hapa karibu na moto. Hebu ondoka, unaniudhi.
Ai!
We mwizi wewe, nirejeshe banio langu. Jamani, maji! Maji yamerudi! Maji! Chemchemu imefufuka tena. Maji jamani, maji yamerejea!
Hey, jamani, maji yamerejea kweli?
Maji
Maji kweli?
Hebu twende, hebu tuone.
Hiyo haiwezekani.
yamerejea!
Yamerejea kweli. Hebu tuone. Yuwapi mwanangu Kirikou?
Mpendwa rafiki, inabidi ukaze moyo. Aliingia humo na kuzama.
Maji.
Nilisema au sikusema?
Kirikou.
Ndiyo, alizama.
Kirikou jasiri katuokoa, katuokoa.
Kirikou rafiki, rafiki yangu. Kirikou rafiki, rafiki yangu.
Kirikou jasiri, ana moyo wa dhahabu.
Kirikou ni mdogo, ni wetu sote.
Kirikou ni mdogo, lakini
Ni mdogo, anazo nguvu. Kirikou ana nguvu, ana moyo.
Kirikou, njoo upumzike kidogo.
Sawa. Mama, kwa nini mchawi Karaba ni mkatili namna hii?
Sijui, lakini hayuko peke yake.
Sawa. Niliokoa watoto mara mbili, lakini hawanipendi bado.
Ni kweli, watu wengine hawatakupenda hata kama unawapenda. Dunia iko hivyo, kama moto unavyokuunguza na maji kukuzamisha.
Sawa, sasa naelewa. Lakini bado yeye ni mbaya kuliko wengine.
Ni kwamba yeye ana nguvu zaidi. Lakini kuna mzee kule mlimani. Anaweza kujibu swali lako.
Ni nani?
Babu yako, nyuma ya nyumba ya mchawi, nyuma ya mlima usiotembelewa.
Anaishi wapi?
Ni mwiko.
Naweza kumwona?
Hapana, Karaba haruhusu yoyote kwenda kule.
Kwa nini? Kwa nini?
Mzee wa mlimani huzungumzia mambo kama yalivyo, wakati mchawi anataka tuamini uchawi. Hakuna mtu anayeweza kwenda mlimani.
Lakini kizunguruka mbali hawezi kuniona.
Kikaragosi kinakutazama wakati wote. Kina uwezo wa kuona sisimizi akiwa mbali sana.
Naweza kwenda usiku, sete.
Kikaragosi hakihitaji mwanga wa aina yoyote kukuona.
Natamani ningekuwa mkubwa.
Hakuna aliyeweza.
Nimepata wazo mama. Utanisaidia?
Sawa.
Mtukufu Malkia, Mama Kirikou ameondoka nyumbani kwake bila Kirikou.
Na Kirikou, sasa unanisumbua nini?
Anakuja upande huu
Anataka nini?
kama anatafuta kitu ardhini.
Usiache kumfuatilia.
Anainama, anachuma mmea.
Anachuma mizizi kutengeneza supu.
Njia ya kuelekea mlimani iko mwisho wa korongo. Unapita ndani ya kichuguu. Kichuguu cha siafu.
Nitaingiaje ndani ya kichuguu? Kichuguu cha siafu.
Kitafunguka chenyewe.
iwapo unastahili kuingia.
Mama, unadhani nastahili kuingia?
Ndiyo, unastahili. Tunafika mwisho wa vichaka. Kuanzia hapa, mchawi anazuia mimea kuota. Hakuna hata mmoja unaoota. Kuna pango hapa, litakufaa.
Asante.
Hili ni jambia la baba yako.
Asante. Asante sana mama. Kwa heri mama yangu.
Kila la heri, Kirikou.
Natumaini sihitaji kutumia jambia hili. Ah, sasa hapa juu au chini? Chini. Hapa bado nipo karibu na mchawi. Hii njia inaenda wapi? Ah, nilitakiwa nipite juu.
Lazima tumuangamize Kirikou mapema. Unamwona?
Hapana, mtukufu Malkia, Kirikou hajaondoka nyumbani kwao.
Usiondoe macho yako hapo. Na wewe kikaragosi muuaji, kaa tayari.
Du, inatisha na kufurahisha. Laiti kama angejua. Da, hii njia inaishia hapa. Sasa itakuweje? Inabidi nitumie maarifa. Ni ngumu sana. Sifiki kokote, siwezi kwenda mbali. Nimechoka. Ngoja nipumzike kidogo. Panya. Sasa naweza chimba hadi mlimani.